Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia mpango wa serikali. Na mimi niungane na wabunge wenzangu kuipongeza serikali yote kwa ujumla, kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wote kwa mpango mzuri waliotuletea. Mheshimiwa Spika, kwa ufinyu wa muda naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye kupambana kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa nchi ya uchumi wa kati, lakini na kuendelea zaidi. Tupo kwenye kukusanya fedha, lakini kwenye matumizi mazuri ili nchi yetu izidi kufaidika, lakini tuendelee kupata maendeleo kama kiu alionayo Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kuingia kamati ya kilimo nimejifunza mambo mengi sana. Mheshimiwa Spika, kuna miradi inaendelea kule kwenye majimbo yetu tulipotoka. Unakuta mradi wa bilioni consultant ambaye ni hao wanaofanya upembuzi yakinifu anapata bilioni 1 point. Unashangaa Mheshimiwa Spika, ukiangalia consultants ana mainjinia, ana watu wa NEMC, ana wahasibu, mhasibu si wa mradi, lakini ndani ya halmashauri zetu, ndani ya ofisi zetu za mikoa kuna mainjinia, kuna watu wa NEMC. Kwa nini kazi hizi zisifanywe na mainjinia wetu wenyewe? Na hii bilioni 1 pointi ambaye anaenda kupewa sasa huyu consultants ziendelee kufanya kazi kwenye halmashauri, ziendelee kuimarisha miradi mingine na kujenga miradi mingine. Niiombe sana serikali, niwaombe mawaziri wanaohusika pamoja na watendaji wetu. Sasa hivi tumefika stage ya kuionea huruma pesa ya serikali, mainjinia wetu wafanye hizi kazi. Unaweza ukachukua Mheshimiwa Spika labda milioni 200 au 300 ukasema vijana hawa tumewapa kazi hii wafanye upembuzi yakinifu, basi tutawalipa posho hii, kuliko kuchukua bilioni 1 point kumpa consultants ambaye tunao uwezo, tumeajiri watu hao kwenye ofisi zetu, wanalipwa mishahara, lakini unaenda kuchukua kampuni binafsi. Na Mheshimiwa Spika, ukweli unabaki pale pale, hizi kampuni ni za kwao wenyewe, ni hawa hawa maengineer ndio wenye hizi kampuni. Kwa hiyo mimi naomba kabisa yale mambo yanayowezekana madogo madogo yafanywe na mainjinia wetu na watu wetu wa NEMC walioajiriwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuongelea suala la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko hapa tunaangalia tunavyopata shida ya mafuta. Tumekuwa tukiagiza mafuta takriban milioni 280 dola kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo tunao wa kulima alizeti. Ukiangalia mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Manyoni, mkurugenzi ule wa Manyoni, kama humu ndani yuko kaka yangu Jafo, anastahili sifa kubwa. Amefanya block farm ambayo ameweka heka 30,000 za korosho. Leo hii heka zile 30,000 za korosho, Mheshimiwa Spika, wameanza kuvuna. Lakini baada ya muda pato la mtu mmoja mmoja la Manyoni litaenda kuimarika. Baada ya muda halmashauri yao itakusanya sesi zaidi ya bilioni 10 na kuhakikisha watajenga zahanati zao, watajenga madarasa yao, watajenga madawati yao. Hiyo ni block farm tu moja iliyowekwa na mkurugenzi mmoja nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, ajira zitapatikana, kodi italipwa, mazao ya nani wakiuza nje serikali kuu itapata pesa na kadhalika na kadhalika. Lakini na mambo mengine mengi mengi yatapatikana hapo. Sasa nachojiuliza Mheshimiwa Spika, imekuwa halmashauri nyingi kupitia kamati zao za fedha wanaenda kutembea pale, wanaenda kujifunza pale. Lakini toka wameanza kujifunza, hakuna halmashauri nyingine yoyote ambayo imeanza kuweka block farm labda ya alizeti au ya kitu gani ili kuondokana na umaskini wa mafuta. Mheshimiwa Spika, tunaweza. Uganda walienda kujifunza pale Manyoni. Leo Uganda wameanzisha block farm kama ya Manyoni. Sisi kwa nini Tanzania tunashindwa? Leo tukianzisha block farm kila wilaya labda katika mikoa mitano, heka 10,000 za alizeti zikaangaliwa na maafisa ugani wetu, wataalamu wetu wakakaa pale kwenye block farm, wananchi wakapata ile ardhi kwa bei nafuu, wakapata mbegu za bure au za bei nafuu. Tunaweza tukalima alizeti nyingi na tukapata mafuta ya kwetu sisi wenyewe, na tukaacha kutoa pesa yetu ndogo hii ya serikali kuagiza mafuta ambayo tunaacha kufanya huduma za muhimu, tunaagiza mafuta. Mheshimiwa Spika, kwa ufinyu wa muda niongelee kidogo umwagiliaji. Kule kwetu Tabora tuliletewa bilioni 2 kwa ajili ya kujenga bwawa la umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini, hakuna kinachoendelea. Bilioni 2 zimewekwa mule ndani, lakini kumelimwa eka 15 tu.
Asante sana Mheshimiwa Munde.
Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja.
Asante sana sana sana.
Kwa kweli Manyoni, hata mimi na halmashauri yangu nilikusanya madiwani wote, viongozi wa chama, tulikwenda kutembelea Manyoni. Na baada ya ziara ile tumebadilika sana. Ndio maana Kongwa sasa hivi tunapanda korosho yani kuliko maelezo. Kwa hiyo mkurugenzi kama yule kwa kweli ni mzuri sana. Lakini watu kama wale sio wa kuwapandisha daraja unampeleka sijui wizarani. Yule akae kule kule ili azidi kufanya vitu ambavyo ni more innovative katika eneo hilo. Waheshimiwa wabunge ambao hamjawahi kufika Manyoni, make it a point kwamba safari moja, weekend moja unakwenda na kurudi. It's just 2 hours unakwenda, unashinda kule 5 6 hours, baadaye tena unarudi 2 hours on the weekend. Mwende mkaone jinsi ambavyo ubunifu wa Tanzania wenzetu hawa. Manyoni, they are doing a very good thing. Chaya, endeleza ile kitu ya korosho Manyoni. Ni safi sana. Safi sana. Natia moyo kwa kweli. Ndio maana siku zote wana watania kwamba Mtwara Lindi msipoangalia kanda ya kati inaweza ikachukua nafasi katika muda sio mrefu. Kabisa kabisa. Asante sana Mheshimiwa Munde.